Nasaha 24 TV.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Taha aya ya 81 anasema, wa man yahlul alayhi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayepatwa na ghadhabu zangu huyo ameangamia. Atakayepatwa na ghadhabu zangu kwa kweli ameingia katika maeneo yaliyokuwa mabaya. Ndugu yangu Muislamu, maneno yale aliyoyasema Mtume kumwambia Sayyidina Ali ilikuwa sio dua la maapizo kwamba hawa watu tayari wamelaaniwa, bali alikuwa anamueleza kwamba watu wa aina hii watakuwa wamelaaniwa watakayoyafanya haya, ili wajiweke mbali. Kwa hiyo Mtume hakuyasema yale kwa kuwa ndiyo anawapiza na kulaani watu, kwa sababu Mtume lam yub'ath la'ana, hakutumwa ili awe kazi yake kulaani watu. Ndugu yangu Muislamu, hebu tuyaangalie kwa uchache au watu hawa wachache ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja katika hadithi hii, ili tupate mazingatio na mafunzo, tuweze kuwa mbali na sifa za watu hawa, kwa sababu mtu yoyote atakayekuwa na sifa hizo nne, basi afahamu ameingia kwenye laana ya Allah, na kuingia kwake kwenye laana ya Allah, basi afahamu maisha yake kule mbele mwisho wake utakuwa sio mzuri. Huyu wa kwanza ambaye tumemtaja kwenye hadithi, laana Allah man dhabaha li ghairi llah, Allah amemlaani yule anayechinja kinyume na Allah. Tunafahamu kuchinja ni aina ya ibada za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii haifai mtu kuifanya kwenye kitu kingine kisichokuwa Allah. Maana yake ni kwamba yoyote anayechinja, basi kuchinja kwake kuwe kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, kutekeleza mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Isiwe kuwa anachinja lakini malengo yake sio kwa ajili ya Allah. Na wapo watu wanaochinja si kwa ajili ya Allah, ila tu usije ukasema amekuja mgeni na chinja kwa ajili ya mgeni wangu, sitakuwa nimechinja si kwa ajili ya Allah. La, Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio waliokuelekeza kwamba mgeni afaa kufanya nini? Kukirimiwa. Kwa hiyo utakapochinja kwa sababu mgeni amekuja, utakuwa umechinja kwa ajili ya Allah. Lakini wapo wanaochinja si kwa ajili ya Allah. Kuna wanaochinja kwa ajili ya matambiko, kuna wanaochinja kwa ajili ya kafara. Anasema kwani unafanya hivi, mambo yako hayaendi na mimi. Kuna wanaochinja kwa sababu pengine tu ameshauriwa, maisha yake yamekwenda vibaya, anaulizwa mzazi wako mzima wewe amekufa, ushawahi kufanya moja mbili tatu, inabidi utapike, uende si ukachinje, ukamwage damu kaburini. Anakwenda anayafanya hayo. Mwingine anachinja kwa ajili pengine ya kinga, anasema najikinga nyumba yangu, najikinga mwili wangu, naikinga mali yangu, lengo lake anachinja. Ndugu yangu, hapo utakapokuwa unafanya hivyo na ndiyo nia yako, utakuwa umejiangamiza na umejiingiza kwenye laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna namna nyingi, mathalani katika muda tulionao, muda mfupi wa mbele uliopo, tayari pia kuna ibada maalum ya kuchinja. Hebu jitahidi wewe kama Muislamu na wewe pia uipate faida hiyo ya kuchinja. Fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako, lakini pia vile vile swali kwa ajili ya Mola wako na pia uchinje kwa ajili ya Mola wako. Hebu jiandae sasa, kama ulikuwa au unachinja au umechinja si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mambo mengine pengine ya kishirikina na mengineyo, basi sasa utoe mawazo hayo, omba msamaha kwa Allah, jirudishe kwa Allah, weka utaratibu na malengo ili uchinje kwa ajili ya Allah. Miongoni mwa vichinjwa, chinja kwenye udhuhia, kwa maana kwenye mwezi wa Dhulhijja, ili umridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye atakayechinja si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, vyovyote vile ambavyo atakavyoyatafsiri maneno yake, faqad ashraka billahi shirkan asghar, Atakuwa amemshirikisha Allah, tena shirki iliyokuwa kubwa. Tukisema shirki kubwa, maana yake yukhrijuhu minal milla, inamtoa kwenye Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hayo. Ndugu yangu, hili ni kundi la kwanza ambaye akichinja si kwa ajili ya Allah, basi anakuwa ameingia kwenye laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kundi la pili, Mwenyezi Mungu atulinde, ni mtu kuwalaani wazazi wake. Ndugu yangu Muislamu, hebu jifikirie namna ulivyotoka kwenye mgongo wa baba yako na ulivyokaa kwenye tumbo la mama yako na ukaja ukatoka duniani, namna walivyokuwa wako makini na wewe kwenye kila hatua. Wanaumwa kwa sababu ya kuumwa kwako, wanakesha kwa sababu ya kukesha kwako, wanacheka na kufurahi kwa sababu ya furaha yako. Jiulize hayo, halafu baada ya hapo jiulize ni kipi kinachokupa ujasiri wa wewe kuweza kuwalaani wazazi wako? Kipi kinachokupa ujasiri? Kuna watu huwa wana maneno mabaya kwa wazazi wao. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja wakati amekaa na masahaba zake, katika maneno aliyokuwa anawaeleza, anawaambia kwamba Mwenyezi Mungu amemlaani yule anayewalaani wazazi wake. Mwenyezi Mungu amemlaani yule anayewalaani wazazi wake. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawa wanashangaa, hivi yawezekana kweli mtu akawalaani wazazi wake? Yawezekana kweli mtu akawatusi na kuwatukana wazazi wake? Kwenye mazingira waliokuwa nayo wao ilikuwa inaonekana ni jambo la muhali sana, haliwezekani. Lakini angalia majibu ya Mtume aliwaambia, yasubu abarrajuli fayasubu aba wa yasubu ummahu fayasuba umma. Yani mtu anamtukana mzazi wa mwenzake, baba wa mwenzake, anakuwa amemtukana baba yake. Anamtukana mama wa mwenzake, amemtukana baba yake. Yani amemfanya, amesababisha. Angalia, laana inaanzia pale mtu amesababisha, sio yeye mwenyewe, amesababisha. Kwa mfano, alikuwa anaongea na mwenzake, wamekosana. Baada ya kukosana akaamua kumtukania mzazi wake, na yule naye akarudishia. Hapo Mtume anasema laana. Je, vipi yule ambaye moja kwa moja ameamua kumtukana mzazi wake, inakuwaje? Maana yake hatari yake ni kubwa mno. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiangalie, jiulize, kwa nini uwafanyie wazazi wako mabaya na wao ndio waliokufikisha hapo ulipo? Kuna baadhi mtu mara nyingine anaona aibu hata kuwatambulisha wazazi wake kwa wenzake. Kuwatambulisha wazazi wake kwa wenzake anaona aibu. Mtu anaamua kumchukua mzazi wake kumficha. Siku moja kuna kijana mmoja kwenye maisha yake, wakati anaishi, aliishi na mzazi wake. Mzazi wake wakati tayari keshakuwa mtu mzima, akamchukua, ana uwezo wa kutembea, akawa anatembea naye, anakwenda naye maporini. Wakafika sehemu hivi kwenye wanatembea, akamuuliza, kijana wangu unanipeleka wapi? Akamwambia, naenda kukuua. Yule mzee akawa anambembeleza, usiniue, niache nirudi, usiniue, niache nirudi, usiniue. Yule kijana akawa anamwambia, la mahala, hakuna ujanja, lazima nikuue. Wakati wanatembea wakafika sehemu, akamwambia, kama kweli umeamua kuniua, basi naomba uniulie hapa. Anamuonesha, naomba uniulie hapa. Kijana akawa anamuuliza, kwa nini nikuulie hapa wakati sio sehemu ambayo mimi niliweka? Anasema, hapa ndipo ambapo mimi nilimuua babu yako. Kama tadinu tudani, unavyofanya, unavyowafanyia wenzako ndivyo utakavyowafanyia. Usitegemee leo hii wewe ukawa unaishi vibaya na wazazi wako, ukategemea kizazi chako kikaja kuishi vizuri na wewe.
Yasubu rajuli aba rajul fayasubu aba, mtu akimtukana mzazi wa mwenzake amemtukana na yeye mzazi wake. Ndugu yangu Muislamu, hebu angalia maisha ya leo yalivyo. Mara nyingine mtu anaamua kumtukana mzazi wa mwenzake sio kwa kukasirika, pengine furaha yake, furaha kwa kuwa amemfurahisha, basi anaona maneno ya kumwambia ni kumtukana mzazi wake, ni kuonesha kwamba eti ndio amemsifia vizuri. Hebu tuwe makini ndugu zangu Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, kuna watu ambao mara nyingine pengine mzazi anapokuwa anatajwa, basi watu wengine huwa mpaka wanainamisha vichwa, yaani wanasema huyu hakuzaa bali alileta matatizo, namna ambavyo mtoto alivyokuwa mbaya kwa mzazi wake. Lakini haifikii watu sasa hivi wamefikia mtu acha ule ujeuri na kiburi cha kumtukana mzazi wake, bali mtu anafikia muda wakati anamtukana mzazi wake, anampiga mzazi wake, anamuita rafiki yake ama mtoto wake ama mfanyakazi wake, mume wake au mke wake, anampa na simu, anamwambia rekodi haya ninayoyafanya. Yani anajisikia fahari arekodiwe namna anavyomtukana na kumdhalilisha mzazi wake. Na baada ya hapo hatosheki, bali baada ya hapo anaamua kuzirusha kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba yeye ni kidume, alichokifanya ni cha kiume. Ndugu yangu Muislamu, wewe fahamu, fanya hayo, ona umepatia, lakini ujue umejiingiza kwenye laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wako utakuwa ni mbaya. Sasa unafaa wewe namna ya kujirekebisha. Mtu wa tatu, laana Allahu man awa muhditha, Allah amemlaani yule anayempa hifadhi na kumkingia kifua muhditha, yule anayefanya jinai, aliyefanya jinai. Mtu amefanya makosa, makosa ya wazi, mtu anaamua kumkingia kifua, hakufanya, anamficha. Ni wangapi ambao wanafahamu watoto zao ni wezi, watoto zao ni wazinzi, waume zao, wake zao, anafahamu, lakini ukimwambia anakwambia hapana, hakufanya yeye, wanamsingizia na anaeleweka pengine mtaa mzima, fulani bwana, hapana. Lakini ukiwafuata wazazi wake, ndugu zake, wanasema hapana. Sio kwamba wanataka wamsaidie ili ajirekebishe, bali wanamkingia mgongo, pengine kwa sababu wao wanafaidika na yeye uovu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anatueleza yule anayempa hifadhi na kumkingia mgongo yule ambaye anayefanya makosa, badala ya kumwonea huruma na amuelekeze, basi afahamu anajiingiza kwenye laana ya Allah. Tunafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mafunzo yake anatuambia, unsur akhaka dhaliman au madhuluma, msaidie ndugu yako akidhulumu au akidhulumiwa. Masahaba wakaona ya ajabu haya, hadha nansuruhu madhuluma, huyu tunamsaidia amedhulumiwa ili apate haki yake. Fakaifa nansuruhu dhalima, tunamsaidiaje anayedhulumu? Tunamsaidiaje anayedhulumu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelekeza umzuie kwenye dhulma yake, manake muelekeze asiendelee kufanya dhulma. Huyu aliyefanya makosa, unapompa hifadhi, kufanya makosa ni mtu ni dhulma. Unapompa hifadhi, manake unamwambia aendelee na dhulma yake. Unachotakiwa kufanya ni kumsaidia, kumwambia ulichokifanya 1, 2, 3 sio sahihi, na sio kumsaidia ili yeye aendelee kwenye ule uovu wake.